Yeah, so inapofika kwenye tafsiri za ndoto na ndoto, kuna watu ambao wanaota ndoto ngumu sana. Mwingine atakwambia kwamba naota moshi unapanda juu, unapanda juu, unafika juu, mvua inaanza kuonyeshea, baadaye unazima, alafu naamka. Sasa ndoto hii itakuwa ina maana gani? Mwingine atasema kwamba nimeota tu upepo unapuliza, majani yanaanguka, alafu nikaamka. Itakuwa ina maana gani? Yeah, kwa hiyo unakuta kwamba hata pa kuanzia katika namna ya kibinadamu hamna hapo hapo, yani ni ngumu. Anyway, mimi niseme kitu kimoja kwamba badala ya kupuuza, kwa sababu wengine wanapuuza lakini wengine wanaweka tafsiri za zisizo sahihi, katika maana kwamba wanaamua kusema kama ni upepo basi ni Roho Mtakatifu. Anyway, niseme hivi kwamba kadiri unavyoota ndoto ngumu inaonesha uko mbali na Mungu kiasi gani. Unaposoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 5, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akawaambia Musa, Haruni na Miriam kwamba inapofika kwa nabii, akiwepo nabii kati yenu, nitasema naye kwa ndoto na maono na mafumbo. Yes. Lakini sivyo ilivyo kwa habari ya mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye mdomo kwa mdomo. Yeah. Ukisoma pia Mathayo sura ya 13 utaona swali wanafunzi wa Yesu wanamuuliza kwamba kwa nini wakiwepo watu unaongea kwa mafumbo na mifano, lakini tukibaki peke yetu unaongea waziwazi? Yesu akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, hawa hawakujaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kadiri ambavyo hawakujaliwa kuzijua siri za mbinguni, ndivyo ambavyo wanasikia mafumbo. Yes. Kwa hiyo kadiri ambavyo unaona mafumbo mengi katika ndoto zako ni kwamba uko mbali na Mungu, na Mungu anatumia lugha ya mafumbo ili akuvute karibu, kwa maana utakapokuwa unaenda kuitafutia maana yake utakuja karibu na Mungu. Ndiyo target. Kwa hiyo ili kuweza kuyaondoa mafumbo katika ndoto zako, unatakiwa ujifunze na uanze kumkaribia Mungu. Sasa utakuwaje karibu na Mungu? Hii ndio namna ya kuwa karibu na Mungu. Mambo mawili ni lazima yafanyike ili uweze kuwa karibu na Mungu. Yasipofanyika hayo, unajidanganya, hauwezi kuwa karibu na Mungu. Kama na wengine yataongezeka, ni kweli yapo yaongezeka, lakini haya mawili yasikosekane. Namba moja, kutafakari neno. Yes, kutenga muda kwa ajili ya kutafakari neno, utakuwa karibu na Mungu kwa sababu Mungu ni neno. Lakini kitu cha pili ni kuomba, maombi. Hayo vitu viwili vikiwepo, utajikuta unakuwa karibu na Mungu, na kadiri ambavyo unazidi kukaa karibu na Mungu, yale mafumbo utaona yanayayuka siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku. Ndoto ile ile ni mafumbo kwa Nebukadreza, lakini ni ya kawaida kwa nani? Kwa Danieli. Ni fumbo kwa